Naweza kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kupata matokeo katika mchezo mgumu kama huu. Wenzetu walikuwa na uhitaji mkubwa kwa sababu tuko katika race nao, wana pointi wako chini yetu, lakini wangepata wangekuja kwenye pointi zetu, lakini tulikuja kwa nidhamu kubwa, kwa maana tuliwaheshimu na kuweza kucheza vile ambavyo kwa nimewaelekeza wachezaji. Niliweza kutumia attackers mmoja ili kuweza kuwa na nafasi za karibu karibu kuweza kumiliki mchezo, lakini yote na yote, kwanza niwapongeze wachezaji wetu kuweza kutumia zile nafasi. Kama ulivyoona wenzetu walianza na spidi kubwa katika kipindi cha kwanza, walituataki muda wote, lakini sisi tukapata nafasi mbili, hatimaye tumeweza kuzitumia. Hiyo niweza kusema wachezaji wako matured na kuweza kupata nafasi chache na kuweza kuzitumia.
Mwalimu, unafikiri pengine timu pinzani ilikosa mbinu sahihi wakati wewe umeshusha mshambuliaji mmoja, pengine wangeweza kubadili mbinu, lakini ukawa umewawini wakaendelea kucheza vile vile? Nafikiri ilikuwa advantage kwako?
Siwezi kusema ilikuwa advantage kwangu. Sasa hiyo ni plani yao na mbinu zao. Mimi siwezi kusema mbinu zao wao walikuwa wanaona nini, lakini mimi nilisema nianze na attackers mmoja, wao watakuwa na madefender wawili wako mtu mmoja. Sasa hiyo ni ufundi wao na mbinu zao ambazo kama walivyoona au hawajaona, lakini faida kwangu mimi ambapo kwa nilikuwa na attackers mmoja na tumeweza kupata matokeo. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri, lakini ni kitu cha kujifunza kwao. Kama wameona ilikuwa na weakness katika attackers tuna mmoja afu bado sisi tumefunga goli. Kwa hiyo ilibidi cha kujiuliza wao wenyewe, lakini ni sehemu ya mchezo. Mpira ni mchezo wa makosa, kwa hiyo makosa waliofanya sisi ndio tumeweza kutumia. Sio kama tuliwazidi. Game wa display kubwa ilikuwa kwao, hata ukiona ball position nafikiri unaweza kusema wao ndio wa kwanza direct play, muda mwingi walikuwa wanacheza long ball ambazo zilikuwa zinafanya madefender wangu wasiweze kutoka nyuma na kuja kuungana na wakati, lakini uvumilivu ndio uliofanya tukapata matokeo.
Mwalimu, kwa kumalizia, urahisi kiasi gani unaupata unapokuwa na aina ya wachezaji kama wakina Yakuba kwenye kikosi chako na wengine wengine hasa hao ambao wametoka hizi big teams?
Maelekezo machache unaweza kuwapa, kwa sababu hatuji kuwafundisha mpira. Hapa tunakuja kuunganisha combination na mbinu ambazo kwa tunaweza tukawapa, ndio urahisi naona na upata, kwa sababu ukiwachukua level ya wachezaji waliokuwa nao alafu ukisema uingize vitu vingi unaweza kuwachanga, lakini unaweza ukatoa maelekezo machache, tactical discipline ukiwapa basi wanaweza kufanyia kazi kama ile. Hilo ni kitu cha kupongeza, na ukiwa na wachezaji wa aina hii basi unaweza kupata matokeo sehemu yoyote.
Hongera mwalimu.
Asante, nashukuru.
Cha kwanza tumepoteza mchezo ambao tulistahili kushinda kiukweli. Tulidominate mchezo kwa kiasi kikubwa. Kipindi cha kwanza tulipata nafasi za kutosha, tukashindwa kuzitumia. Wenzetu wamepata nafasi. Naweza kusema kwamba uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja umeweza kuamua matokeo, lakini hatujakata tamaa. Second half tulijaribu kutengeneza nafasi, kuswitch system, kuona namna gani tunaweza kupata matokeo, namna gani tunaweza tukaitawanya safu yao ya ulinzi. Tukafanikiwa tukapata goli moja, lakini wenzetu pia wakazidi kuongeza watu katika sehemu ya kukaba, wakaongeza viungo wengi wakabaji kuhakikisha kwamba wanalinda matokeo ambayo wameyapata. Mwisho wa siku tumepoteza mechi.
Mwalimu, unafikiri pengine kipindi cha pili wakati wenzako wamechange wakacheza 4-5-1 wakimwacha Yakuba peke yake juu, unafikiri mlichelewa kung'amua hiyo na pengine kuwapandisha watu wengi juu zaidi, mkabaki mcheza na beki wanne mpaka dakika ya 75?
No, hata ukiangalia kipindi cha kwanza wenyewe walikuwa wanacheza na mshambuliaji mmoja.
Au ilikuwa ni game plan?
Toka mpira unaanza wenyewe walituheshimu sisi, kwa maana wanajua sisi ni bora sehemu ya katikati ya kutengeneza, lakini bora sehemu ya kupita. Kwa hiyo wao walituheshimu. Kwa hiyo kikubwa, timu yoyote ambayo wanakuja kwa tahadhari ikipata nafasi wanazitumia. Wao wenzetu wamekuwa makini kwenye kutumia nafasi, ndio kitu ambacho wao wametuini. Ndio maana hata second round ya pili, kipindi cha pili, baada ya kufanya mabadiliko, kubadilisha mfumo, kucheza na walinzi watatu, lengo ilikuwa ni kuongeza namba kubwa katika sehemu ya ushambuliaji. Tukawa na washambuliaji watatu, lakini tukawa na offensive midfield wawili, Muksini pamoja na Mwana, wenyewe wakawa wanasogea, tukapata goli. Second ball wakapiga. Baada ya hapo wao kuona kwamba tunatumia ile mipira ya pili, wao wakaongeza viungo wengine wawili, akaingia umemwona Onditi, akaingia Never Tigere. Wenyewe walikuwa waendi, walikuwa wanakaa katika eneo letu, wakipata wanacheza counter attack, hawaji kwetu kwa nguvu. Kwa hiyo ndio maana wakaona. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo wa kimbinu na
Wao wameshinda kimbinu. Kwa kumalizia mwalimu, unafikiri selection ya kikosi mara ya kwanza haikuwa sahihi? Pengine mngeweza kuanza na hao two attacking midfield especially aliyeingia na kuongeza uhatari zaidi kwenye sehemu ya kushambulia.
ilikuwa sahihi. Cha kwanza Ihefu angalie ni wana viungo ambao wana uzoefu, wamecheza Mechi kubwa leo mwaona. Kwa hiyo tulichokifanya kuangalia ubora wao, tuliwadhibiti muda mwingi walikuwa hawajaonekana. Hiyo ndio ilikuwa approach yetu. Alafu baada ya hapo tuangalie namna gani tunaweza kuattack. Kwa hiyo endapo tungeanza na hao offensive wengi, pia tungewaza kuwapa hao nafasi, wangeanza kucheza toka kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambao unaangalia ubora wao, namna gani unazuia, lakini pia unaangalia ni namna gani unaweza pia wewe kupata matokeo. Mwisho wa siku mechi imeisha, tulidominate, tulitengeneza nafasi. Wao wamepata pointi 3. Kikubwa hatukati tamaa, tutaendeleza performance yetu bora ile ambayo tumeonyesha. Tuna mechi 3 nyumbani. Imani yangu kwa hivi tunavyocheza na tunapata muda kwenda kwenye mapumziko zaidi ya wiki 2, tutakwenda kuyafanyia kazi yale mapungufu yetu. Tutapata mechi za kirafiki, mechi zinazofuata inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo. Na tunawashukuru mashabiki wetu wa Dodoma Jiji, wamejitokeza kwa wingi, wamekuja kutupa support. Wasikate tamaa, nafasi bado tunayo. Tumepoteza leo, bado tupo katika nafasi yetu ya 12. Ligi bado ni ngumu, ni ngumu. The way tunavyocheza, imani yangu timu itabaki ligi kuu, wasio na hofu, tutapata matokeo tu inshallah.